Ebana, bado tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na tuliona namna ambavyo bibie Zuchu alirudi nyumbani kwao kwa bibie Malkia wa Taarabu nchini Tanzania ambaye anafahamika kama Khadija Kopa, na yote ilitokana na Diamond baada ya kumwambia bibie Zuchu, bwana, tumeingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, sasa hebu rudi nyumbani kidogo, maana kukaa wote karibu kutapelekea mambo mengine, hata kupelekea hata swaumu zetu kuharibika na vitu kama hivyo hapo. Jambo ambalo limefanyika usiku wa jana ni kitu kikubwa sana ambacho amekifanya Diamond Platnumz, na hajataka watu wengi sana wafahamu hiki ambacho kinaendelea, lakini mimi nakuletea hapa kwa undani kabisa jambo hili ambalo limefanyika. Ni tukio la Diamond Platnumz kwenda kumtolea mahali bibie Zuchu, lakini siku ya ndoa bado haijapangwa, na Diamond Platnumz ameweza kufika nyumbani kwa kina Khadija, nyumbani kwa kina Zuchu, I mean kwa mamake ambaye anafahamika kama Khadija Kopa, kwa ajili ya kumtolea mahali, alafu mipango ya ndoa ili ipo katika process ya kupangwa, na sisi tutajuzwa kwamba siku gani ambayo Diamond Platnumz atakwenda kufunga ndoa na Zuchu. Lakini tayari familia ya Diamond Platnumz akiwemo Esma Platnumz na mama yake ambaye anafahamika kama Mama Dangote pamoja na RJ au wengi tunamfahamu kama Romy Jons ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz wameweza kufika pale, lakini pia Ricardo Momo ameweza kufika pale kumsindikiza ndugu yake Diamond Platnumz kwa ajili ya tukio zito katika mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi limekuwa ni jambo la heri na ni jambo pia la baraka kwa upande wao ili yao, kwa sababu tumeona namna ambavyo wapo kwenye mahusiano kwa muda mrefu, lakini swala la ndoa limekuwa kidogo kama la mvutano mvutano, linaenda linarudi, lakini sasa hivi Diamond Platnumz mwenyewe ameweza kufika pale na kumtolea bibi Zuchu mahali, lakini bado Zuchu yupo nyumbani kwao kwa ajili ya taratibu za kusubiria siku ya ndoa ili iweze kufungwa. Lakini wamepewa baraka familia zote mbili, mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na mama mzazi wa Zuchu, naye wote kwa pamoja wametoa baraka zao kwa watoto wao kwamba ni jambo la baraka, ni jambo ambalo walikuwa wanalisubiria kwa muda mrefu sana. Mtu kama Diamond Platnumz, ukiangalia listi ya wanawake ambao wametoka nao ni wengi sana, lakini kuamua sasa hivi kutulia na bibi Zuchu ni jambo kubwa sana na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa hivi tusubirie tukio kubwa tu la harusi ya Diamond Platnumz na Zuchu. Kwa hiyo kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu na watu wengi sana ni tamko rasmi la mwenyewe CEO wa WCB Diamond Platnumz kusema kwamba ni siku gani ambayo wanakwenda kufunga ndoa. Lakini tayari swala la kutolewa barua na kutoa mahali, Diamond tayari ameshamtolea mahali bibie Zuchu.